Huyu ni bwana mdogo anatambulika kwa jina la Lim. Toka akiwa mtoto mdogo alikuwa anaishi yeye pamoja na baba bila kumsahau mama yake. Baba alikuwa anaendesha taksi ndani ya nchi hii ya Korea Kaskazini, lakini maisha hayakuwa mazuri sana. Siku moja baba akaamua kuzamia kuelekea ndani ya nchi ya Korea Kusini, lakini bahati haikuwa yake, kwani alinaswa na kuweza kupigwa risasi. Hukumu ilikuwa ni moja tu kwa raia yoyote ambaye alikuwa anajaribu kutoroka kutoka Korea Kaskazini kuelekea ndani ya nchi ya Korea Kusini. Endapo ilikuwa akinaswa, basi hukumu yake ilikuwa ni kupigwa risasi mpaka kifo. Kijana akakua, lakini leo anapoteza pia mama yake mzazi na kubaki akiwa peke yake. Lakini mama alimwachia ujumbe, mwanangu, katika maisha yako hakikisha sana unaishi maisha yenye furaha. Kijana kwa sasa alikuwa yupo jeshini. Kila ifikapo wakati wa usiku, kipindi ambacho wenzake wote alikuwa wamelala, basi yeye alikuwa anafanya kazi ya kuamka na kuanza safari ya kufanya majaribio ya kutoroka ndani ya hili eneo. Lengo sio kutoroka tu, bali ni kutengeneza ramani ambayo itamsaidia kutoroka ndani ya taifa hili la Korea Kaskazini na kuelekea vyema ndani ya taifa la Korea Kusini. Bwana, kutoroka ndani ya hili eneo ilikuwa ni kipengele sana, kwani kila sehemu zilikuwa zimejaa kambi za kijeshi, lakini pia endapo kafanikiwa kutembea na kupiga chenga kambi zote, basi hatua ya mwisho bwana, utakutana na shamba ambalo ndani yake kumejazwa mabomu ya kutosha. Endapo ukifanikiwa kuvuka hapo, basi mbele yake utakutana na ukuta unaotenganisha kati ya Korea Kusini pamoja na Korea Kaskazini, na endapo ukifanikiwa kuingia ndani ya huo ukuta, basi utakuwa umetoboa na kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini, na huko utapokelewa na wanajeshi. Hivyo Limu wakati wa usiku alikuwa anafanya kazi ya kupita kwenye kila njia ambayo alikuwa anaamini inampeleka ndani ya taifa la Korea Kusini, na ilikuwa ikifika kwenye shamba ambalo lilikuwa limejaa mabomu, yeye alikuwa anafanya kazi ya kuweka alama pamoja na kuchora katika ramani yake ni wapi apite na ni wapi ambapo asipite. Katika hizi harakati zote alikuwa anahakikisha anawahi kurudi kambini kabla hajashtukiwa na mtu yoyote. Leo kipindi ambacho alikuwa anaendelea na kupiga doria, bwana mmoja kati ya kijana wake anayetambulika kwa jina Don Hyuki anamweleza kwa jinsi ambavyo ndege wanavyoruka inawezekana ndani ya siku mbili mvua ikanyesha. Limu akaona kama mvua itanyesha baada ya siku mbili, huo ndo utakuwa muda sahihi wa yeye kutoroka. Kijana Limu baada ya kurudi kambini, uso kwa uso anakutana na Don Hyuki kijana wake na kuulizwa, je, unahitaji kutoroka na kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini? Limu akawa anabisha, lakini kijana wake akamweleza kuna usiku mmoja nilikushuhudia ukifanya kazi ya kutoroka, hivyo basi naomba na mimi uniweke kwenye huo mpango, kwani nimemisi sana mama yangu ambaye kwa sasa yupo ndani ya nchi ya Korea Kusini na nahitaji niende nikamuone na ikiwezekana niweze kusherehekea naye siku yake ya kuzaliwa mwaka huu, kwani tayari nimeshamnunulia zawadi. Lim baada ya kuona hivyo akamkazia kijana wake na kumweleza, nitajifanya kama vile sijasikia kitu chochote, hivyo usirudie kabisa kuongea maneno kama haya. Mshikaji alikuwa anamshai kijana wake, kwani alitambua endapo akigundulika walikuwa na mipango kama hii, basi hukumu yake ilikuwa ni moja, ni kupigwa risasi mpaka kifo. Leo wakati wa usiku anaamshwa na alamu ikiashiria kwamba kuna mmoja kati ya askari anahitaji kutoroka ndani ya hii kambi na kuelekea Korea Kusini. Askari wanagawika makundi kwenda kumtafuta huyu mtu, lakini Lim alitambua huyu atakuwa ni kijana wake Don Hyuki, na kwa kuwa kijana alikuwa kaiba ramani ya mtaalamu wetu Limu, hivyo mtaalamu ilikuwa ni rahisi sana kwenda kumnasa. Anamzuia asifanye hili tukio, kwani endapo akifanya hivi na akikamatwa, basi huu utakuwa ni mwisho wa mipango yao. Anamwahidi huyu kijana kwamba inabidi awe mpole nao ataondoka ndani ya hili eneo baada ya siku mbili, kipindi ambacho mvua itaanza kunyesha. Don Hyuki akawa mbishi. Kipindi ambacho mivutano ilikuwa inaendelea, ghafla kamanda akafika pamoja na jeshi. Kamanda akamtembezea kichapo mtaalamu wetu Limu akidhani ya kwamba naye alikuwepo katika mpango wa kutoroka pamoja na kijana wake. Vijana wananaswa wanawekwa kikangoni, lakini leo anafika kamanda mmoja wa jeshi kwa ajili ya kuweza kusimamia hii kesi. Sasa huyu kamanda bwana alikuwa anafahamiana sana na mshikaji wetu Limu, kwani walikuwa ni washikaji tokea utotoni. Tofauti ilikuwa ni kwamba wazazi wa huyu kamanda walikuwa na cheo kikubwa ndani ya jeshi, lakini Limu familia yake ilikuwa haina heshima kabisa ndani ya hili taifa, na hii ni kutokana na baba yake alipojaribu kuweza kutoroka kuelekea Korea Kusini, lakini kwa bahati mbaya akanaswa na kupoteza maisha. Kamanda anamtetea Limu na kudai ya kwamba Limu alikuwa anajaribu kumsaidia kijana wake, na Don Hyuki ndo mtu ambaye akauziwa kesi nzima ya kuhitaji kutoroka kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini. Kamanda anamchukua Limu na kuondoka naye ndani ya hili eneo. Baada ya kufika barabarani, anamweleza kwamba inabidi tuelekee headquarter, kwani leo kuna bonge moja la sherehe limeweza kuandaliwa na wakuu wa jeshi, hivyo ninahitaji wewe ukawe kama zawadi siku hii ya sherehe kwa baba mkwe wangu, Kwani ndani ya taifa hili la Korea Kaskazini endapo mtu yoyote akifanikiwa kumkamata mtu ambaye alikuwa anahitaji kutoroka kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini, basi alikuwa anahesabika kwamba yeye ni shujaa. Ndani ya sherehe mwamba alifika na kupewa mashavu ya maana, picha nyingi zikapigwa, akaonekana kama ni bonge moja la shujaa, lakini yeye akili yake haikuwa hapa, kwani alikuwa anatamani sana kurudi katika bezi ili aende akaichukua ile ramani, lakini pia aanze kazi ya kutoroka ndani ya hili eneo, kwani alikuwa anatambua usiku wa leo mvua itanyesha ndani ya hili eneo na ndo ulikuwa wakati sahihi wa yeye kutoroka. Lakini kamanda anamwambia haitowezekana kwa wewe kurudi ndani ya bezi, kwani nimeweza kukupatia kazi ndani ya sehemu hii ya headquarter. Anamkabidhisha kwa kijana na kumweleza inabidi uelekee na huyo kijana ofisini aende akakupe majukumu. Mshikaji anafika ofisini na kufanikiwa kujaza fomu ya uhamisho, lakini pia akafanikiwa kufoji cheti ambacho akaondoka nacho. Lengo kubwa ilikuwa anahitaji atoroke ndani ya hili eneo na kurudi katika bezi yake, kipindi ambacho wakuu wa jeshi la nchi walikuwa bado wanaendelea na sherehe. Mbio zilikuwa ni chaka kwa chaka, lakini kwa bahati mbaya mbele yake akakutana na checkpoint. Mshikaji ikabidi ajifanye kama yeye ni kamanda ambaye amefika ndani ya hili eneo kwa ajili ya kuweza kufanya ukaguzi. Akachukua binocular kwa lengo la kuweza kuangalia ulinzi ndani ya hili eneo. Alishtuka sana, lakini pia alitambua hawezi akatoboa kwa hii njia, ndipo akaamua kurudi ndani ya sherehe. Akamvizia moja kati ya mkuu wa jeshi kipindi ambacho alikuwa kalewa chakali, akampiga taksi kibega paka katika gari lake, akapiga gia akaanza kunyonga usukani bwana kuondoka ndani ya hili eneo. Leo alifanikiwa kutoroka. Kamanda cha pombe anakuja kushtuka, yupo kichakani, alishaachwa na muuni kitambo sana, lakini mwamba baada ya kutembea mbele kidogo anakutana na jeshi lingine linaanza kumpiga mikwala, lakini Lim akavimba na kuwaeleza yupo katika misheni ya siri, ametumwa na taifa kwenda kumchukua moja kati ya kijana ambaye alikuwa anahitaji kutoroka kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini. Washikaji wakamwambia kwamba huyo kijana yupo kambini kwetu, lakini pia Lim kwa kuwa alikuwa anahitaji kupata mafuta ili aendelee na safari, ikabidi aweze kukubali. Anafika kambini, anamchukua kijana pamoja na ushahidi ikiwemo na ile ramani, lakini moja kati ya askari akaanza kumshtukia Lim baada ya kuona mwandiko pamoja na sahihi yake mbona ilikuwa ni tofauti. Ikabidi yeye pamoja na kijana wake wafanye kazi ya kumsindikiza kuondoka ndani ya hili eneo. Maafisa huku anaendelea kula ulabu taratibu, huku yule kamanda akiendelea kupiga piano, kwani alikuwa anafahamika kwamba ni mpiga piano mzuri sana. Moja kati ya kijana wake anapigiwa simu na yule askari ambaye alikuwa akaongozana pamoja na Lim na kuambiwa michongo yote, anaenda kumtonya mzee wa kazi, lakini Lim akaingilia kati ile simu na kuweza kumweleza ya kwamba anafanya maamuzi ya kutoroka ndani ya hili eneo na kuelekea katika taifa la Korea Kusini, kwani anahitaji kuishi maisha ya kufanya maamuzi yeye mwenyewe na wala hahitaji kuishi maisha ya kupangiwa na mtu mwingine. Kamanda anamwambia askari, hakikisha huyo Lim pamoja na kijana wake unawanasa. Lakini hapa ulizuka ugomvi mkubwa baina ya watu hawa. Kamata mchinje inaanza ndani ya hili eneo, vijana wanakimbia huku upande wa nyuma wakikimbizwa na mvua za risasi. Wakisimama ni hatari, lakini pia wakinaswa itakuwa ni hatari zaidi. Wanafanikiwa kuruka na kuingia ndani ya maji. Kamanda anapigiwa simu na mkubwa wake, anaelezwa ya kwamba bwana, ulichokifanya sio sawasawa, lakini hapa anaomba jeshi zaidi na kutoa ahadi ya kwamba endapo akipatiwa jeshi basi atafanikiwa kuwanasa hawa vijana hata kabla ya kufika siku ya kesho. Vijana wanatokea upande wa pili, lakini uso kwa uso wanakutana na jeshi la waasi. Sasa wao kwa kuwa walikuwa wanahitaji kuondoka ndani ya hili eneo, urafiki ukaundwa kati yao pamoja na hili jeshi. Lakini wakiwa hapa, kamanda pamoja na jeshi lake wanazunguka mlima mzima na kuanza kutembeza njugu. Kwa bahati mbaya, Don Hyuki anapigwa risasi ya mguu, lakini katika hizi harakati wale waasi wakafanikiwa kuwasaidia, wanaondoka kwenye hii mikono, na kwa sasa mvua tayari ilikuwa imeanza kunyesha. Safari ilikuwa inapeleka ndani ya bezi, kwani kule ramani ya mshikaji ndipo ambapo ilikuwa inaonyesha na kuweza kuwapatia mwanga ni sehemu gani ambapo wapite ili waondoke ndani ya hili eneo na kutokea Korea Kusini. Lakini kwa bahati mbaya Dohyuki anatereza na kudondokea katikati ya kambi, sehemu ambapo wanajeshi walikuwa wanafanya doria. Hiki kilikuwa ni kizungumkuti, kipindi ambacho alikuwa anashangaa ni kipi ambacho aweze kukifanya bwana. Kwa bahati nzuri Limu anafika hapa na kumvalisha kofia, anamwambia kijana, jipe moyo mkuu, twende tujichanganye katikati ya hawa wanajeshi. Kengele linapigwa, wanajeshi wanawekwa mtukati. Kamanda anafika na kutoa taarifa ya kwamba ndani ya hili eneo inabidi waongeze ulinzi, kwani inasemekana kuna watu wawili ambao wanahitaji kupita na kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini, na amri inatoka kwa yoyote ambaye atafanikiwa kumkamata mmoja kati ya hawa waungwana, basi atafanywa kuwa shujaa ndani ya hili taifa. Vijana wanatawanyika, bwana, msako unaanza, lakini pia mtaalamu wetu Lim pamoja na kijana wake wao wakaanza kuifuata ile ramani. Dohyuki kwa kuwa alikuwa ameumia mguu wake, akaona hapa kutoboa itakuwa ni ngumu sana, kwani kwa sasa yule kamanda pamoja na kijana wake walikuwepo katika bonge moja la taa ambalo lilikuwa linamulika Katika ukuta wa nyavu ambao ulikuwa endapo ukiuvuka basi unaingia ndani ya shamba ambalo lilikuwa lina mabomu. Baada ya kupita chini ya ule ukuta kwa kutumia handaki ambalo mtaalamu wetu Lim alikuwa amelichimba, Dong Hyuk anamkabidhi necklace na kumweleza yeye hatoweza kuelekea ndani ya taifa la Korea Kusini, hivyo anamuomba endapo akifanikiwa kufika basi amtafute mama yake na kumpatia hii necklace, lakini pia amweleze anampenda sana na ameweza kumkumbuka. Kijana anamaliza kumung'unya maneno kwa kupigwa risasi katika kichwa chake hapo hapo na yule kamanda. Lim anabaki amepigwa na butwaa rafiki yake aliyekaa naye ndani ya hili eneo kwa zaidi ya miaka 10, leo amepoteza maisha mbele ya macho yake. Kamanda anamweka mtukati tena mshikaji wetu Lim, lakini mwamba anaamua kuichukua ile necklace na kuiweka kwa pani. Anachukua bunduki na kupasua taa ambayo ilikuwa inamsaidia kamanda kuweza kumuona vizuri, kisha safari inaanza. Huu ulikuwa ni mchaka mchaka wa bila kusimama, huku akiwa anaongozwa na kompasi ambayo ilikuwa inamuonyesha njia ya kupita ili aweze kutokea sehemu ambayo itampeleka Korea Kusini. Mshikaji alivyoona taa zinakuwa nyingi akaamua kuanza kuzipasua zote ambazo zilikuwa zinasaidia maskari kuweza kumuona. Kamanda katika giza anambatisha mshikaji risasi katika bega lake. Mwamba baada ya kuanguka anakuja kugundua ile risasi ilikuwa imemkosa, na kwa bahati mbaya ama nzuri ikiwa imepasua kompasi yake. Hasa ili aweze kupata direction sehemu gani ambapo aweze kuelekea, akaamua kuweza kuitumia redio ambayo ilikuwa inapiga stesheni kutoka nchi ya Korea Kusini. Safari ikampeleka mpaka eneo ambapo kulikuwa kuna shamba la mabomu. Baada ya kufika hapa, mwamba akaamua kuitupa ile ramani, akaona ni bora akimbie jinsi ambavyo anavyoona yeye, kama kulipuka acha alipuke, lakini pia kama kupona ni bora akaponee mbele ya safari. Mbio zinaanza huku upande wa nyuma kamanda pamoja na vijana wake akaendelea kumrushia risasi. Anaupita uwanja wa mabomu na kufika sehemu ambapo kulikuwa kuna maji. Mwamba anazama, anaibuka akiwa kameza tope la kutosha kama vile lita 1. Mwamba akajitahidi sana kulicheua ili tope na kumwacha akiwa hoi. Anaondoka, anajikokota mbele kidogo, anafanikiwa kuwaona wanajeshi kutoka katika taifa la Korea Kusini, lakini kipindi ambacho alikuwa anahitaji aweze kuwasogelea bwana, kwa bahati mbaya akagundua ameweza kukanyaga sehemu ambapo kulikuwa kumepandwa na bomu. Anataka apige kelele kuomba msaada, ghafla ananyoshewa mguu wa kuku na kamanda ambaye alikuwa akafika ndani ya hili eneo kwa lengo la kumzuia. Limu ikabidi amwahi kamanda na kumweka sehemu ambapo alikuwa amekanyaga yeye. Mkono unapigwa baina ya watu hawa wawili. Mwamba akafanikiwa kuweza kumshinda kamanda na kuanza kuzitimua mbio, lakini kamanda baada ya kuinuka akamvizia Lim na kumpiga risasi ya mguu. Kitu hiki hakikumfanya Lim kuweza kushindwa kuendelea kukimbia, akaendelea kujikokota na kuingia ndani ya ule ukuta ambao endapo ukiuvuka na kufika katika alama iliyokuwa nasema ya kwamba hili ni eneo la Korea Kusini, basi wewe utakuwa umeshinda mtihani wa kuondoka ndani ya taifa la Korea Kaskazini. Lim anafika ndani ya hili eneo akiwa hoi, lakini pia kamanda naye alikuwa akamnyoshea mguu wa kuku. Kipindi ambacho alikuwa anahitaji kuweza kumalizia, alimwonea sana huruma rafiki yake huyo kutokea utotoni, kwani Limu alijitahidi sana kujivuta, hatimaye mkono wake ukagusa eneo ambapo kulikuwa ni mpaka wa kuingia ndani ya taifa la Korea Kusini. Jeshi linafika, kamanda anaamua aondoke na kumwacha rafiki yake, ambapo hapa wanajeshi wakamuuliza, je, unahitaji kuja na kuwa raia wa Korea Kaskazini? Mwamba akakubali. Limu anaingia ndani ya taifa la Korea Kusini na hatimaye baada ya mwaka mzima kupita, leo anaenda kukutana na mama wa rafiki yake kipenzi, na kwa sasa walikuwa ni watu wa karibu sana. Mama alikuwa anaamini ya kwamba kijana wake alikuwa ni mzima ndani ya taifa la Korea Kaskazini, na hata katika shingo yake alikuwa akaivalia necklace, zawadi nzuri kutoka kwa mwanae, akiamini ya kwamba ipo siku moja tu atakuja kuonana. Limu kwa sasa alikuwa anaishi ndani ya hili taifa kwa uhuru mkubwa, lakini pia alikuwa ana furaha. Hata mavazi yenyewe ambayo alikuwa anavaa yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii na umeenjoy ama umejifunza jambo jipya, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali vilivyopoa na kunyooka kama hivi kila siku.